Na nikasema kwamba unaweza ukawa una mamlaka, unaweza ukawa ni tajiri sana. Ni vizuri huo utajiri wako uutumie vizuri, lakini ukiutumia kwa ajili ya maovu, itafikia hatua unapanda mbegu mbaya, na hiyo mbegu itakutesa. Tunaona huyu kwa sababu ana mamlaka, ana nafasi kwenye uongozi, ametumia vibaya mamlaka alionayo. Amemwona mke wa mwenzake ni mzuri, kwa hiyo akafanya maamuzi ya kupoteza uhai wa yule mwanamke kwa sababu tu mfalme asije akaaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona madhara yake baadaye. Huyu mfalme Daudi, kutokana na haya mambo, cha kwanza alikosa kibali cha kujenga hekalu la Bwana. Mungu akamwambia, kweli ni rafiki yangu, tumepita kwenye mambo mengi, lakini hili hekalu hautalijenga, atajenga mtoto wako. Lakini kingine tunaona kwamba watoto wake, ndio maana nikasema kwamba haya mambo unaweza ukayafanya wewe ukaona ni kawaida, lakini yanaweza akaja kuibuka kwa watoto wako ukapata hasara kubwa sana. Ukisoma vizuri kwenye mistari mingi ya Biblia tunakuta watoto wa Daudi mpaka wanabakana wenyewe kwa wenyewe. Kijana anasema kwamba nina njaa, lakini naomba dada yangu aje ndo anipe chakula. Na dada yake wakati anaenda alimpa wazo, akamwambia, bwana, haya mambo sio sawa, zungumza tu na mfalme, kwa sababu hata kataa kuoana mimi na wewe, lakini haya mambo unayotaka tufanye kwenye Israeli hayapo. Yule kijana akaona anacheleweshwa, akafanya maamuzi mabaya. Kwa hiyo watoto wake wakafanya mambo mabaya sana, na ikafikia hatua wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Ikafikia hatua Sulemani ameoa wanawake 6,000. Kwa hiyo wanawake wengi. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna mbegu iliyopandwa. Na tunamuona mwingine naye ananyanyuka, anataka kuwa mfalme, anapanga na mnyama kabisa, amepanga na vikosi vyake, anasema sasa Sulemani ndio anatakiwa awe mfalme, lakini nataka niwe mimi. Kwa hiyo kajipanga, anaanza kuzunguka mtaani, anatangaza ni mimi, ni mimi, ni mimi. Wewe unafikiri salama hapo? Mapambano tayari yameanza. Kwa hiyo Daudi ikafikia hatua anakutana sasa na mateso, na umri ukienda, alafu vijana wakikucharukia ni hatari, unaweza ukafa kabla ya wakati. Kwa nini? Kipindi hicho ndio muda sasa, umri umeenda, ujilaks, ndio hapo heka heka zinaendelea. Kwa hiyo mapambano, mapigano. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ameyafanya, kuna mbegu alizozipanda na sasa zimeanza kuota. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tuhakikishe kwamba tunakuwa waaminifu, na kama unajua kuna mahali kweli kabisa kibinadamu nilikosea, kuna watu niliwanyanyasa, nilitumia vibaya fedha nilizonazo, Mungu akurehemu na usimame kwa uaminifu. Na kuna wengine kwa sababu tu wana nafasi mahali kwamba yeye labda ni meneja, kwa hiyo unakuta mdada ameenda na ana nafasi nzuri kielimu na ni haki yake kabisa kupata hiyo kazi, lakini mtu kwa sababu ya tamaa zake za mwili anasema hapa upati kazi mpaka rushwa. Na wengine kwa sababu wameokoka ni waaminifu, na huwezi jua huyu mtu mpaka anakuja kwenye ofisi yako amefunga na kuomba siku ngapi. Inawezekana amefunga, ameomba, amemwambia Mungu, naomba unisaidie nipate kazi. Halafu Mungu amempa maelekezo hapa. Halafu wewe kwa sababu ya tamaa zako unatumia vibaya nafasi ulionayo, Ajira kisa tu unahitaji rushwa, na huyo kwa sababu hataki kutoa rushwa, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, unamnyima kazi. Nataka nikuhakikishie kwenye hiyo kazi, kama Mungu alimleta pale, yaani kuendelea kukaa ni kazi. Unaweza ukaondoka muda wowote na saa yoyote, na mwisho wa siku usijue kwamba umeondoka kwa sababu gani. Kwa sababu tu ulikuwa unahitaji rushwa na mtu ameelekezwa na Mungu kuja kupata kazi hapa. Mungu atusaidie sana. Ifikie mahali ukiona mtu amekuja, huwezi jua ameng'ang'ana kiasi gani, mpe haki yake, mpe haki yake. Na ukiona kwamba haya mambo sio sehemu yangu, inatakiwa huyo mtu nimpe, fanya hivyo kwa haraka sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutapata muda wa kuendelea kuomba ili Mungu atusaidie, kwa sababu haya mambo yapo kwenye jamii zetu, na inawezekana hapa ulipo umefanyiwa au unanifuatilia kwa njia ya mtandao, inawezekana unalia sasa, una uchungu ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamekufanyia mabaya. Nataka nikwambie usilie tena, na hata kama una uchungu moyoni, achilia hiyo kesi, ipeleke kwa Mungu. Mungu mwenyewe aingilie kati, apigane. Kuna watu wamekata tamaa, wana maumivu moyoni, wana uchungu, wamelia mpaka moyo unapata shida. Kwa nini? Kwa sababu wamenyang'anywa haki zao, kwa sababu wamenyang'anywa waume zao. Jana tumeona kwamba yule ni mtumishi wa Mungu Filipo amenyang'anywa mke na mfalme. Sasa wewe piga picha, mke wa mtumishi afu ananyang'anywa, ni hatari sana. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa hana namna, na yule mwanamke tayari amekengeuka, amechukuliwa na mfalme, anasema yes, niende nikakae kwenye jumba la kifalme. Na ndio maana inawezekana kuna watu wanasalitiana kwa sababu tu ya mali. Ameona mali mahali, na yule mtu kwa sababu ya tamaa zake amemwahidi, akamwambia kabisa kwamba bwana, ukikubali, ukiachana na huyo mtu, mimi nitakufanyia 1 2 3. Na yule mtu anasahau kiapo alichoweka madhabahuni kwamba nitakuwa mwaminifu hata kufa, nitakuwa mwaminifu hadi nitakapokufa, kifo ndicho kitakachotutenganisha. Anasahau hilo, na mwisho wa siku haamini sasa Mungu, kwa sababu mtu anayefanya hivyo ujue haamini Mungu. Kama unamwamini Mungu kwenye kiapo ulichokiweka, hautafanya mchezo hata siku moja, kwa sababu wewe mwenyewe kwa miguu yako umefanya maamuzi ya kwenda madhabahuni, sio Mungu amekwambia njoo. Na ndio maana hata wachungaji wanauliza mara tatu, wanarudia mara hizi, yaani sio mara moja tu kwamba bwana uko tayari kuoana na huyu mtu, mara tatu kwa msisitizo. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo sio la kukurupuka. Na ndio maana kuna mahusiano mnaweza mkakaa labda mwaka, miaka miwili, mkitoka hapo mnaweza mkatambulishana kwa wazazi, wazazi nao wanakaa vikao, wanawauliza maswali. Ukitoka hapo unaenda kwa mchungaji, mchungaji naye anaanza kukuuliza maswali. Na ndio maana kama ulikuwa unasali mahali fulani na uko hapa, hapa inatangazwa na kule inatangazwa, na inatangazwa mara tatu kwa msisitizo kwamba watu wanaekwenda kwenye hilo eneo sio eneo la kukurupuka, sio eneo la kawaida kawaida kama watu siku hizi tunavyofanya. Maana ndoa zimekuwa kama fashion. Mtu anafunga leo, ndani ya mwezi mmoja hakuna ndoa. Haangalii gharama, haangalii kuna wazee wametoka mkoani wamekuja, haangalii kuna watu wameacha shughuli zao, wameacha mambo yao ya muhimu kufanya, wametoa sadaka zao. Hiyo haiangalii.
Wao mwezi, hakuna kitu kinaendelea. Sasa vitu vingine vinasababishwa na tamaa. Watu wengine wanaacha ndoa kwa sababu ya tamaa, kwamba fulani ana pesa. Usije ukafikiri kwamba kizazi chako kitakuwa salama. Kama unamtesa huyo mume ulionaye leo kwa sababu ya mtu tu ana pesa, usije ukafikiri binti yako akiolewa atakuwa salama kabisa. Mimi nakuhakikishia, usipoingia kwenye toba hatokuwa na ndoa yenye furaha, na yeye ataachwa tu. Huyo baba atakuwa na wanawake. Kwa hiyo sasa hivi tunaona matatizo mengine, tunalia, tunahangaika kwa sababu ya mbegu zilipandwa na wazazi wetu. Unateseka kwenye ndoa, fuatilia familia yako. Kwa hiyo unaweza ukajiona mjanja sana leo, ukaishi unavyoishi, ukaona kwamba unamkomoa Mungu, kumbe unajimaliza mwenyewe, unajikomoa mwenyewe. Nilitoaga mfano siku moja hapa, kasema kuna rafiki yangu enzi hizo nilikuwa sijaokoka. Kuna rafiki yangu mmoja anakuambia, aisee, nina daftari langu kabisa, yaani kila binti ninayekwenda naye naandika, na nina mpango wa kufikisha 100. Kwa hiyo yeye anaona kwamba ni fahari, kumbe asijue kwamba ni kitendo kitakachomwangamiza. Sasa piga picha, kwa mfano mtu mwenye roho ya uasherati namna hiyo, alafu ndio unakwenda kuoana naye. Unakwenda kuoana naye, kweli atatulia, anaweza akabadilika kabisa, lakini ile mbegu asipoing'oa kwa toba itamtesa kwa watoto wake, itamtesa. Na inawezekana kuna wengine amewapa ujauzito, ametoa, kwa hiyo kuna mauti, kuna damu nyingi zinalia. Sasa mtu wa namna hiyo hana mpango wa kulea mtoto, hana. Na mtu wa namna hiyo hana mpango wa kuoa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sisi vijana, wewe watu wazima, Mungu atusaidie. Na kuna vijana wengine unakuta wanaweza wakafika kabisa, wamejipanga vizuri, wana uwezo mzuri, lakini mzazi kila akimuuliza, mwanangu utaoa lini? Ah, bado bado kidogo, bado bado kidogo mama. Kwa nini? Kumbe kuna limama linamtunza, kuna limama. Sasa akifikiria, na hilo limama inawezekana limemfanyia madawa, lakini na hela alizonazo. Kwa hiyo akifikiria, sasa nitaoa hili limama kweli, na hili mama limenishika kutoka, sijui nitatokaje hapa. Na limama inawezekana limetoka mahali limejiweka sawa kwenye mambo ya giza huko. Kwa hiyo kakamatwa kijana nafsi yake. Lakini kwa nini akamatwa kijana nafsi yake? Inawezekana kuna mbegu ilipandwa na wazazi. Kwa hiyo mtoto anapelekwa mahali kwenye kibano. Anaweza akatumikia kibano, muhusika mkuu sio yeye. Kuna muhusika mkuu alifanyaga hivyo miaka ya nyuma, kwamba alitesa watoto wa watu hawakuoa, yeye ndio alikuwa anawashughulikia kwa madawa. Kwa hiyo kijana anaanza kuzeeka, hata mpango wa kuoa hana. Kwa nini? Kwa sababu kuna limama limemshika. Mungu akurehemu, Mungu aturehemu sana. Tunapomtumikia Mungu, tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Uria akapoteza maisha, na kuna watu ambao wanawaua watu kwa sababu tu ya kuendelea kumiliki wake kwa wengine. Wanaweza wakaua kwa madawa, wanaweza wakaua kwa sumu na kadhalika. Kwa hiyo kuna watu wamepoteza uhai wao kwa sababu tu ya mwanamke. Daudi aliua, na kuna wengine pia wanaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda mbele za Mungu kwa maombi, tutamuomba Mungu aturehemu, atusaidie. Wewe mwenyewe unajijua, unajua maisha unayoishi sasa, lakini unajua miaka ya nyuma huko uliishije. Nilikuwa nazungumza na wapendwa mahali, nikawaambia kwamba usiposhughulikia mbegu uliyoipanda, yaani yale maisha yako kabla hujaokoka, kama usipoyashughulikia.
Kwa watoto wako. Umeokoka sawa, ile dhambi ya Adamu sawa, kwa sababu ya wokovu inaondolewa, lakini wewe umezaliwa kwenye kizazi fulani. Sasa usiposhughulikia yale maisha uliyoyaishi wewe, kwamba usijue ni mbegu umepanda kwenye kizazi, lazima tu utayaona matokeo kabisa. Utaona matokeo watoto wako watakavyovifanya ni hatari, na mbegu ina kawaida ya kuongezeka. Ukipanda punje moja ikiota inazaliwa, kama ni muhindi, kama ni maharage, yanaongezeka. Kwa watoto sasa hivi unaweza kukutana na mateso na mapambano makubwa. Tafakari wewe maisha yako uliishije. Tafakari mume wako, kama wewe ni mama, tafakari mume wako aliishije. Kwa hiyo msilaumu watoto peke yao, na nyinyi pia ingieni kwenye toba, kwa sababu ni mbegu mlizopanda na sasa zinaota. Kwa kugundua hayo, nashukuru Mungu nimepata neema ya wokovu. Na kwa kugundua hayo, nimemwambia Mungu nisaidie nisimame imara. Na kuna vijana wengi hawaamini kwamba ukiokoka, ukioa mke unaweza ukawa na huyo huyo mmoja peke yake. Nataka niwahakikishe kwamba inawezekana. Haleluya. Nashukuru Mungu sasa miaka 10 sio mingi sana, lakini nashukuru kwenye ndoa. Mwezi huu wa pili tarehe 4 nimefikisha miaka 10. Na tangu nioe mpaka leo sijui mwanamke mwingine. Kwa hiyo nakupa ushuhuda wewe kijana unanisikiliza, kwa sababu kuna vijana wengi wanasema haiwezekani bwana. Inawezekana ndani ya Yesu. Haleluya. Yesu Kristo anatuwezesha. Kwa nini? Kwa sababu nimefanya maamuzi kwa msaada wa Mungu kwamba sitaki kufanya mambo ya ajabu nikawa mlokole jina. Maana kuna walokole jina siku hizi, kwamba Bwana Yesu asifiwe kinywani, lakini matendo anayoyafanya sio sawa. Sasa mimi sikutaka kuwa na ulokole wa kinafiki. Nikasema Mungu nisaidie nipate mke mapema ili nikutumikie. Hata kama ukiwa na madhaifu hapa na pale, najua utaniimarisha. Lakini sitaki huku mguu ndani huku mguu nje kujichafua chafua, hapana. Maisha haya ukijichanganya changanya, mwisho wa siku watu watashindwa kujua kwamba huyu ni mlokole au ni mpagani. Lazima tuishi maisha ya nuruni. Ukifanya maamuzi, una mke wako, una mume wako, kaa kwa uaminifu. Haleluya. Hivyo vinavyopita nje viache, sio vya kwako, vina wenyewe. Haleluya. Vinavyopita nje hata kama unaviona vikoje, vina wenyewe. Wewe cha kwako tayari ushapata. Na kuna watu wanalia wenzio hawajapata, wewe umepata bado unafanya mchezo. Naomba usimame tuombe. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo wangu. Yeye ni Yesu tumtukuze, afurahisha moyo kweli, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu tumtukuze. Heri kumjua, heri kumjua Yesu Bwana, moyo huwaka amina, anipa nguvu anipa nguvu nipo. Msimuliwe, msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu tumtukuze.
Vizuri, hizi nyakati ni nyakati za hatari. Ukitubu badilika. Toba unageuka, sio unatubu unaendelea na mambo mabaya. Toba ni kubadilika. Hizi nyakati ni nyakati za hatari. Hakikisha unatubu kwa kumaanisha na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Lakini pia tutakwenda kuomba. Kama kuna ndugu yako unajua kabisa amenyang'anywa mke wake, amenyang'anywa mume wake, tutakwenda kuingia kwenye toba na tunamwambia Mungu huyo baba arudi kwenye familia yake. Lakini pia inawezekana umedhulumiwa kiwanja au nyumba au gari au fedha, Mungu atakwenda kurejesha. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele Bwana. Ni Mungu mkuu, Mungu unayetenda miujiza ya kila namna. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Tumeona habari za Daudi na Uria. Tumeona jinsi ambavyo amemwangamiza yule mtumishi wako, e Bwana, kwa sababu tu ya maovu, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti na kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu zote. Wewe ni Baba, Baba mwenye neema na rehema, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti. Roho Mtakatifu, tunanyenyekea kwako. Roho Mtakatifu, unajua kila mmoja aliyesikia hapa mahali anapopita, inawezekana kuna mateso anayopitia, ni mbegu za wazazi wetu, baba na mama. Inawezekana kuna shida kwenye ndoa, kumbe ni mbegu iliyopandwa. Baba, tunaomba toba na rehema. Baba, tunaomba toba na rehema. Inawezekana tunadhulumiwa leo kwa sababu tu baba na mama walidhulumu, kwa sababu tu babu na bibi Damu yako inene mema Bwana, tusaidie. Damu ya Yesu Kristo itutetee katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati unatoa sadaka, kama utakuwa na haraka, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Lakini kama una muda kidogo, basi kwa dakika hata 5 tu tuombe kwa ajili ya usharika na taifa letu la Tanzania. Tuombe amani, lakini tuombe nguvu za Mungu hapa usharikani. Na wakati ninatoa ushuhuda wa ndoa, Roho Mtakatifu amenikumbusha akaniambia natoa na ushuhuda huo kwenye mahusiano ili vijana wengi waimarike, maana wengine huwa hawaelewi. Wakati tuko kwenye mahusiano miaka 2 na mke wangu, hatukufanya chochote mpaka tunafunga ndoa, ndio hapo sasa tunaendelea. Maana kuna watu wanasema kwamba utaniuzia mbuzi gunia kwenye gunia. Huyo unayetaka kuoa sio mbuzi, ni mwanamke. Kwa hiyo na wewe binti usikubali kuambiwa mbuzi na ukakubali. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Inawezekana kabisa. Ukiwa na Yesu lazima uishi maisha ya urudi. Usidanganyike, usidanganye watu. Amina. Basi tutaendelea kwa maombi. Toa sadaka kama una haraka, uwe na amani kabisa.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu